Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA wamefanya kikao cha baraza la wafanyakazi jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ameikumbusha taasisi hiyo juu ya umuhimu wake na kutegemewa na taifa, hasa katika kipindi hiki cha Tanzania ya viwanda.
Nchi yetu imeamua kwenda kwenye uchumi wa viwanda, na tunapoelekea uchumi huu wa viwanda, tumeanza uchumi huu wa viwanda, sisi ni kiungo muhimu sana, kwa sababu ni lazima mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika uchumi wa viwanda ulioko sasa ndani ya taifa na hata katika ulimwengu mzima yanatakiwa yaendane sambamba na uwezo wa taasisi yetu katika kuweka mazingira wezeshi ya uchumi huo wa viwanda. Mtatakiwa kukagua, yanawapasa mfanye kila linalowezekana kutoa mafunzo mara kwa mara yanayoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Mhagama amepongeza jitihada zinazofanywa na OSHA katika kujiweka katika nafasi ya kuihudumia nchi kwa weledi.
Kwa dhati niendelee kutoa pongezi sana kwa OSHA. OSHA ya zamani sio sawasawa na OSHA ya sasa. Mnafanya kazi nzuri nzuri sana. Nimekuwa nikikutana na taasisi nyingi zangu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu inayofanya vibaya, huwa nawaambia mnafanya vibaya, lakini ninawapongeza. Mabadiliko mliyoyafanya yamenishangaza, ni mabadiliko makubwa makubwa na yameleta taswira na sura mpya kabisa. Mnafahamu mmefanya maboresho mbalimbali ya kiutendaji na maboresho hayo yameendelea kuwaridhisha wateja wetu. Na kabla ya hayo maboresho tumekuwa tukilalamikiwa sana, lakini unaona siku baada ya siku malalamiko yanazidi kupungua.
Akiongea katika ufunguzi wa kikao hicho, kaimu mtendaji mkuu wa OSHA Bi Khadija Mwenda amewashukuru wafanyakazi wenzake katika kuhakikisha OSHA inavuka malengo waliojiwekea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha nusu mwaka tuliweza kusajili sehemu za kazi 2240 ukilinganisha na lengo la kusajili 2130. Kwa hiyo tumeweza kuvuka lengo la usajili, lakini hii ni kutokana na kampeni mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya, lakini na awareness kwa watu, hasa baada ya kuondoa zile tozo, mwitikio umekuwa mkubwa. Lakini vile vile tumeweza kufanya kaguzi za zipatazo 78,719 ukilinganisha na lengo la 66,887, na hii imetokana na ongezeko la sehemu za kazi ambazo zimesajiliwa ambazo nazo zimeingia katika usajili. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yetu ni kupima afya za wafanyakazi sehemu za kazi ili kuangalia athari ambazo wamezipata au kuzuia athari hizo zisiweze kuwapata, ambapo kwa kipindi cha nusu mwaka tumeweza kupima jumla ya wafanyakazi 90,193 ukilinganisha na lengo la kupima wafanyakazi 75,032. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya OSHA ni kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi ya nchi hii kwenye athari zinazotokana na magonjwa au zinazotokana na ajali na vifo wakati mwingine. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha nusu mwaka ajali ambazo ziliripotiwa zilikuwa ni 25 na tuliweza kuzifanyia uchunguzi na kutoa recommendation ni nini kifanyike ili ajali hizo zisiweze kutokea, lakini vile vile kuhamasisha umma zaidi uweze kuwa unatoa ripoti za ajali ili tuweze kuboresha mazingira yao ya kazi.
Adelina John Bosco, Maelezo TV, Dodoma.